Taji, lakini asinizuilie mambo yangu, aniache kama nilivyo. Mambo yangu nitayafanya mwenyewe, nitakapoona yamefika hapa nitayaacha, lakini hivi hivi siachi.
Moyo ushapenda.
Umependa tu kwa nje, lakini sijajua huko ndani iko vipi. Umenielewa? Nimempenda kwa nje jinsi alivyo, umenielewa? Lakini kwa huko ndani sijamjua yuko vipi. Kwa hiyo mimi nataka mpaka nihakikishe nimemjua jinsi alivyo, yuko vipi, kwa sababu kunogeshana nogeshana kule kwenye mtandao ndo kunako nichanganya mimi eti.
Wewe vya ndani vipi? Yaani unataka uvifahamu vya ndani vitu gani ambavyo alikuwa anakunogesha nogesha kwenye mtandao?
Asiendi kuombaomba mie. Nyinyi kama mtakuja kunichangia mnipe support, manake kipindi kile mmejichanganya changanya, tunakupa nauli 150,000 uondoke nini na nini. Naondokaje kwa mfano? Mimi bado jiji sijalijua. Naondokaje? Hebu niambie. Wewe umekuja tu mara moja tu from where, beba nauli uondoke, niende wapi? Ulivyonikusanya ukanileta hapa. Ulitegemea nini? Hapo tena hujatoboa bado. Hey, halo, usilolijua ni kama usiku wa jana ambao umepita. Utajiju, utajua ujui.
Haya bwana, leo tumekutana sasa na bi mkubwa. Yupo na mtoto wake hapa ambaye aliongea, alifunguka vitu vingi sana kwamba yeye anamsapoti mama yake moja kwa moja, na mama yake yeye ndo alisema hana mtoto mmoja, lakini kuna mtoto mwingine pia alisemekana ni mtoto wake, akasema wako wawili. Sawa mama, habari?
Salama tu, habari za siku mbili tatu.
Kwema.
Kwema tu.
Mwanaume amerudi?
Bwana hajarudi, lakini nimepata tetesi kwamba yuko pande fulani hivi. Ila bado sijapata nafasi ya kutaka kwenda kutafuta huko.
Kuna sehemu kajificha.
Kuna sehemu kajichimbia huko, naona kapata chaka huko, sijui amejishauri na nani, kaamua kwenda kujificha huko. Bado sijapata information kamili ili niweze kutoka. Na nikitoka nataka nitoke na namba ngapi ili niende nikaweze kumchomoa huko alikojibandika huko. Ehe, ndo hivyo.
Haya, umejisikiaje mtoto wako amekuja na kuja kukufuata na anakuja kukusapoti? Kwa sababu huyu katika wale watoto wako wawili, lakini wewe ulituambia una mtoto mmoja, lakini kuna mtoto mwingine akajitokeza akasema ni wa kwako, lakini akasema wewe yule haumpendi, lakini unampenda huyu hapa.
Nimefurahi.
Huyu ndo anakusupport.
Mimi nimefurahi sana kunisapoti kwake, na ninaomba tusimame mimi na yeye ili jambo hili tuweze kulifanikisha. Ehe. Namshukuru sana kwa sababu kama yeye kasimama na akili ya kwangu, basi mambo yatakwenda sawa. Yataenda vizuri tu. Ila yeye huko aliko naomba ajipange, tena ajipange, na kama ananisikia, sijui huu moto atauzima vipi. Na mimi siwezi kumwachia kwa sababu ndo nimeshamlavu hivyo. Siwezi kumwacha hata siku moja, lazima niende nikamdadavue huko aliko.
Ushamlove.
Yaani nimemlavu mpaka basi. Yaani akae akijua huko bado songo mbingo bado linaendelea. Sasa sijui atajificha mpaka lini. Ni bora angerudi tu tukayamaliza.
Unataka arudi muyamalize kivipi?
Mwafaka tu ufike kwa yale tuliokuwa tumeyazungumza kwenye mtandao. Kwa sababu hata mimi nilivyokuwa na chat na yeye sikuwa na ufahamu kwamba yeye yuko tofauti vipi. Mimi nilijua ni mtu wa makamo kama mimi mwenyewe. Lakini nilivyofika huku kumuona yule kijana, nikaona sasa mimi hapa siwezi.
Hebu tuambie, yeye kwa hiyo picha zake yule kijana kwenye mtandao anaonekana kama mzee mzee.
Yaani uvaaji wake na jinsi alivyokuwa, huwezi ukafikiria kwamba ni mtoto mdogo. Mimi nilijua ni mbaba wa makamo. Yaani kwenye ujana hayuko kivile na wala kwenye utu uzima hayuko kivile. Na mimi nikawa nimepata changamoto fulani katika nafsi yangu, nikaona kwa nini nisiende huko mimi? Kwa hiyo pamoja na kuwa nimefika huku mimi nimekuja kwa ajili ya nimekuja Dar es Salaam na yashangaa mji jinsi ulivyo, maana usikiaga tu. Kwa hiyo kuja kwangu huku nimekuja na amani zote, na nimekuja nikiwa nimefurahi vibaya mno kwamba nimekuja kuushangaa mji ambao nausikiaga tu. Sasa kufika huku mwenzangu ndo ananigeuzia kibao mimi tena, inabidi urudi, mimi siwezi kuwa na wewe, haiwezekani.
Yaani nafika tu mara nageuza kibao urudi uko wai. From where anaanza tu hivi. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yaani lazima hilo swala lifanyike.
Haya, unasemaje kuhusiana na mtoto wako mwingine mdogo, mtoto ambaye ni mdogo wake huyu? Amesema hiyo ni tabia yako wewe kupenda vijana wadogo wadogo. Na akasema mume wako yupo na mliachana, hajafariki.
Hapana. Hiyo si kweli. Huyo mtoto mwenyewe haishi hapa. Anaishi kwa babake. Sasa iweje ajue habari zangu mimi zote? Hajakulia kwangu. Sasa kanijuaje kama mimi ndo tabia zangu? Hizo sio tabia zangu. Ila tu mambo ya kwenye mtandao na mimi yamenichanganya akili. Mambo ya kwenye mtandao yamenichanganya akili. Nimempata jamaa na mimi nikasema bora niende huko huko nikalishangae na jiji jinsi lilivyo. Sasa kuja huku na mimi jinsi nilivyomuona yule bwana, nikaona kweli hili ni songo mbingu. Lakini sasa nitafanyaje? Pa kwenda sina. Nikaamua nimgande tu yeye mwenyewe. Sasa yeye kanikimbia kaacha 50,000 hapo, lakini mimi siondoki, namsubiri. Kama wanavyosemaga Yesu atarudi, atarudi. Na mimi najua na yeye atarudi tu. Tamsubiri tu.
Mimi nilikwambia mtangazaji, hawa wanapendana ila kuna mambo mambo tu yapo. Kama hivyo kumbe kaondoka, kamwachia matumizi. Angekuwa mwingine asingemwachia hata mimi. Na saa nyingine angeondoka na kwenye chumba chake na kodi naye anafanyaje? Anadaiwa. Lakini kodi hadaiwi na kaondoka kamwachia 50,000, anajua kabisa kwa sababu yuko peke yake itamtosheleza hata kwa wiki mbili tatu. Kama una majukumu hapa da, kule ulaji naona rahisi tu. Kwa mantilio ukaenda ugali buku, yuko peke yake na lazima kupika. Kwa hiyo kamwachia hela nyingi tu hiyo inatosha.
Sasa tunataka tufahamu, wewe umekuja na wewe Dar es Salaam hapa. Tunataka tufahamu kwamba mnaishi pamoja sasa hivi kwenye hicho chumba ambacho mwanaume amekimbia.
Niko naye kwa sababu si amekuja kwa niaba yangu. Lazima nimpokee. Ataenda wapi? Nimempokea na tuko wote. Amekuja kunifariji kwa yale niliyokumbana nayo. Na nashukuru kwa sababu yeye mwenyewe kwamba angekuwa ni mtu mwingine pale pale angenikimbia. Lakini hakunikimbia.
Haya, umesema mwanao unaishi naye na anakusupport, amekuja kukusupport.
Amekuja kunisapoti kwa sababu kanikuta, yani kaona tu kwamba mama hapa asija kachanganyikiwa bure, ngoja tu niende huko huko nikamsaidie mawazo. Unajua mkiwa wawili ni wawili, lakini ukiwa peke yako unaweza ukachukua hatua zozote za ajabu ajabu, ukajikuta tu unapata majanga. Kwa hiyo kufika kwake yeye yani kumeniimarisha na nimepata nguvu mpya. Sasa yule bwana yule asingekimbia, pengine tungekaa tukayajenga kwamba tukazungumza kwamba bwana wewe ulinitizama vipi mimi kwenye mtandao? Mimi nimekuchukulia tu kama mababa wa siku hizi, mababa wa siku hizi unajua wapo mababa vijana.
Kweli kabisa.
Naweza kawa ni mtu mzima lakini akavaa, alikivaa kipendezo naona ni kijana, lakini kumbe sio kijana.
Kijana bado ana akili za kitoto.
Bado ana akili za kitoto lakini ni mtu mzima. Lakini mimi nilivyomuona vile mimi nikajua huyu ni mababa. Ngoja mimi niende bwana. Nakuja huku naona tena mabadiliko, inakuwaje? Hata wewe mwenyewe utakubali? Mwandishi utakubali? Mimi siwezi kukubali bwana. Nimeshaingia kwenye jiji la kimataifa alafu tena unaniambia from where arudi nyumbani. Why?
Jiji la kimataifa unalitaka.
Nataka nijue kila kitu. Vitu navisikia tu kwenye ma TV, kwenye maredio nini. Kwa hiyo nimekuja kuyashuhudia. Kwa hiyo yeye hapa kama ndo alikuwa na mpango wa kutaka kunirudisha, haondoki mtu. Hapa ndo nimefika babu. Hiyo titi for tat.
Haya, ukisikia mtoto wako huyo hapa ambaye anakusapoti anataka kuolewa na mwanaume ambaye amemzidi umri, mzee, utamruhusu?
Kusema ukweli ni mapenzi yao. Ni mapenzi yao. Alafu kingine mimi nashindwa kuelewa. Nyinyi mnalalama, wanalalama. Kaenda kumpenda kijana mdogo mdogo wa miaka 21, 23. Mbona mtu mzima yule ana miaka 90 sijui kaenda kuoa mtoto wa miaka 16. Mbona hawajalalamika? Kwa hiyo la kwangu mimi limekuwa gumzo kwenye mitandao. Sasa wangoje. Picha yenyewe inakuja, wasubiri. Hivyo vidomo vyao vitaisha. Nimejipanga sasa hivi.
Hawataki wewe upate furaha.
Hawataki mimi nipate amani. Amani ya moyo wangu hawataki niipate. Na ukisema unasikiliza ya walimwengu, Huwezi kusurvive.
Yaani huwezi kufanya yako.
Huwezi kusurvive hata kidogo.
Sasa usa maisha sio huku tu, hata kule nyumbani. Kama yaani ukisikiliza walimwengu huwezi kufanya yako kabisa. Kwa hiyo usisikilize mtu, ishi wewe unavyotaka, fanya wewe vile ambavyo unataka. Umeona? Hayo mambo ya mtu mkubwa, mtu mdogo, tatizo nyota iti. Watu wanakaa hapa mjini mpaka wanazeeka, hawajawahi kuolewa na wala hawajawahi kuchumbiwa. Wapo hapo tu. Hata mtu akumwambia njoo hapa ule ugali, hayupo.
Hakuna hata soda hivi upate hata lift. Lakini hapa mimi nikitoka naenda zangu kuzunguka huko na kunywa soda, nitakula vichipsi. Wajua nimepewa na nani? Mtu anakuambia tu karibu bi mkubwa, karibu ule nakula. Sikatai, si umenikaribisha mwenyewe. Sasa utanidai nini? Huwezi kunidai. Na mimi nimekuja kuyashuhudia hayo ya mjini.
Ndio hayo maisha ambayo unayataka huku.
Ndio nayataka mimi. Ye mwenyewe ndo alionichokonoa akanileta huku. Asingetuma nauli, yasingetokea yote hayo. Na mambo ya kwenye mtandao ndio yalivyo. Kwa hiyo walimwengu wasishangae. Ya kwenye mtandao ndio yalivyo. Wasinione mimi kama kioja. Mimi sio kioja. Wapo waliopita wengine waliyafanya makubwa, hayajavuma tu. Sasa kwa hili la kwangu mimi ndo linavuma.
Tena sana. Tena mambo yakishafika huko kwenye media.
Na wala hujazeeka sana.
Hayo unakuta mzazi anamchukua mwanae anakwenda naye. Sasa mimi mtu wa mbali tu, kwa tujuani wala tumekutana kwenye mtandao, wanakuja wanalalama.
Kwani una kadi lake la kliniki bwana?
Ndo hapo sasa nashindwa kuelewa.
Ah. Una kadi lake la kliniki wala nini? Kwani tatizo liko wapi? Kuna matukio, unajua tunavyoishi kwenye nyumba za Uswahilini.
Yaani ndoa itafungwa. Ndoa itafungwa. Najua jembe langu limekuja hili. Ndoa itafungwa.
Hey.
Tena kiulaini. Atakuja mwenye atasema haya bi mkubwa nimekubali mie. Bora yaishe. Manake nitamchafua kwenye mji mpaka atashangaa. Yes.
Huko nyuma kabla ya tukio hili kuonekana, huyu kijana kulalamika kwamba alikupata mtandaoni na anakurudishia pesa kwamba urudi nyumbani hautaki. Ilishai kutokea labda ukiwa nyumbani huko kabla hujaje Dar es Salaam, jiji ambalo unalipenda, kwamba ukamwona kijana ukawa unawapenda penda vijana kama alivyosema mtoto wako yule mwingine?
Hapana. Hapana, mimi nilikuwa na maisha yangu tu. Nafanya vibarua vyangu, nalima lima kule vibostani nini. Maisha ya vijijini si unayajua. Kwa sababu mimi siko Arusha mjini, niko Arusha vijijini. Kwa hiyo
Yule mtoto anaonekana mwoga. Yeye mbona anasema wenyewe wa Mbeya?
hapana. Mimi sio wa Mbeya, hata Mbeya yenyewe sijui. Mbeya yenyewe sijui. Mimi ni wa Arusha, niko vijijini kabisa. Kwa maana hiyo mimi nimekuja Dar es Salaam. Amerudi hakurudi, mimi nitaishi hapa hapa. Nitaishi hapa hapa. Siondoki.
Chumba. Sasa haya akirudi, haya anawakuta mko wawili.
Hapa atajua mwenyewe afanyeje. Akirudi tunampokea. Karibu mume mtarajiwa. Sasa yeye atajua mwenyewe la
Yaani unajua hii da. Yaani da ni jiji kubwa sana. Kuna watu hapa mjini wanaishi tu kwa magumashi. Yaani mimi swala la baba kurudi wala mimi tena ndo nataka arudi ili tuyazungumze. Sehemu ziko nyingi za kulala. Kuna lodge kibao nimeziona huku zipo nzuri tu. Naenda zangu kulala tu asubuhi nawasalimia mamaliza, napanda zangu gari naondoka. Wala hilo sio tatizo. Ili mradi tu niwe naye, yani asiwe peke yake akawa mji haujui, sio kama sisi ambao tuko tunazurura zurura huku kote. Kwa hiyo mimi hata huku Dar pia nina marafiki nao. Umeona, kwa ni rahisi mimi kufanyaje? Kutoka. Ili kwanza nimefikia kwake ili nijue mamangu ipo mazingira yapi. Mradi salama, haina shida.
ana maendeleo gani?
Ana maendeleo gani?
Yaani unamuita kabisa baba ambaye wewe umemzidi hata umri.
Yes, ni babangu. Kipenda cholo. Tena Mungu amrehemu kweli ile miungala. Pendalo ula nyama mbichi Pendalo. Kwa hiyo mamangu alipopenda na mimi ndo nasema ndo babangu. Hivi mamangu kumuona yuko na mtu kama yule handsome boy, mamangu mwenyewe sasa hivi maji ya daa anatakata. Umeona? Haya, nisemeje tena?
Unafurahi sana bi mkubwa, umeambiwa mtoto wako anakuambia umetakata maji ya daa.
Sifie kwa sababu gani? Ananisifia. Kuna mtoto anamponda mzazi.
Huyo mtoto ambaye anakuponda wewe ina maana sio wa kwako.
Ni mjukuu wangu. Yule ni mjukuu wangu. Umenielewa? Na hajakulia hapa. Yule ushamuona ni Mwarabu yule, hajakulia hapa. Kwa hiyo kuongea ongea maneno yake ya hivyo anajua mwenyewe anachokiongea. Lakini akija hapa mkute huyo babu huyo, hashika hii hela ya shule, atakataa kupokea? Hawezi kukataa. Pesa ni kila kitu. Na yule bwana mimi sijampenda kwa pesa.
Pesa ipi alionitumia hiyo ya nauli 72? Ndo nihangaike akili yangu iruke. Sijarukwa na akili kwa ajili ya hiyo pesa. Mimi nimempenda alivyoniambia na kutumia nauli uje Dar, nimekubali kwa nguvu zote kwa sababu ni mji ambao nilikuwa sijawahi kufika. Siuelewi, nasikiaga tu kuna majanga mji ule, ukienda unajifunza mengi. Ina maana sasa mimi nimepokelewa na mambo mazito. Niliyoyategemea hayakuwa. Matokeo yake nimepambana na mambo mazito tu, lakini yataisha. Hakuna jambo linalogandaga moja kwa moja. Siku zinatembea. Sasa ya mambo yangu yasipite kwa sababu gani? Kwa hiyo mi nipo. Bado nipo sana.
Haya. Sasa wewe na mtoto wako mumeyapanga vipi? Mumeyapanga kitu gani kwamba sawa, yule mwanaume kawa ndo amekimbia na lakini umesema una tetesi kwamba kuna sehemu yupo. Umepanga kitu gani kwamba ili uendelee kuishi hapa Dar es Salaam ambao hutaki kurudi tena? Umesema hapa ndo unapapenda.
Mimi hapa sasa hivi nimeshapata marafiki wa makamo yangu ambao wananifundisha vibiashara vidogo vidogo. Kuna wengine wameniambia kuna biashara unaenda sokoni unabeba mamboga mboga yale nini viungo vya majumbani natembeza. Ila bado hiyo kazi bado sijaianza kwa sababu hata hela yenyewe sasa hivi sina. Ila binti yangu alivyokuja kaniwezesha kiasi fulani ambacho naweza nikaanza muda wote tu na siku yoyote nikijipanga nitainuka niangalie hii biashara itanilipa au haitanilipa.
Biashara gani hiyo ambayo umeiplani?
Ni biashara ya kubeba mabeseni. Kwenda sokoni kubeba mboga mboga, si unaweka kwenye beseni.
Yaani anasema mboga mboga na viungo vya majumbani wakina mama.
Na viungo.
Unajua baadhi ya watu huku ndani wavivu sana kwenda sokoni.
Lakini ni vitu ambavyo vinalipa.
Ukiwapelekea mboga kwenye majumba humu wanachukua.
Wanachukua.
Kwa hiyo itamfaa ile mambo yake yaweze kuwa sawa. Na nadhani muda sio mrefu, sidhani kama baba atachelewa. Atarudi.
Kwa wewe kijana.
Atarudi. Kwa hiyo natumai inshallah akirudi watakuwa pamoja.
Sasa huyu mtoto yuko Dar hapa muda mrefu. Unafikiri atashindwa kupajua alipojificha? Tutamtafuta tu atapatikana.
Haya, kwa mfano sasa ikatokea kuna mtu labda mfadhili akaona akasema, ah, bibi hebu acha kusumbua sumbua haya mambo. Basi yeye akajitolea akasema, bwana shika hela hii, achana na hayo mambo.
Kivipi sasa?
Yaani akakupa mtaji tu mzuri, achana na huyo kijana.
Akitoa mtaji kama mtaji, lakini asinizuilie mambo yangu. Aniache kama nilivyo. Mambo yangu nitayafanya mwenyewe. Nitakapoona yamefika hapa nitayaacha. Lakini hivi hivi siachi.
Moyo ushapenda.
Umependa tu kwa nje lakini sijajua huko ndani iko vipi. Umenielewa? Nimempenda kwa nje jinsi alivyo. Umenielewa? Lakini kwa huko ndani sijamjua yuko vipi. Kwa hiyo mimi nataka mpaka nihakikishe nimemjua jinsi alivyo, yuko vipi. Kwa sababu kunogeshana nogeshana kule kwenye mtandao ndo kunako nichanganya mimi eti.
Wewe vya ndani vipi? Yaani unataka uvifahamu vya ndani vitu gani ambavyo alikuwa anakunogesha nogesha kwenye mtandao?
Ni maneno tu.
Maneno mazuri kapewa.
Maneno mazuri tunaongea, malavulavu davu hayo sijui nini, tunayaongea, lakini sasa mwenyewe tena ameshanigeuzia kibao, haeleweki hata ile hani sijui nini sijasikia tangu nimefika hapa.
Mama kapewa maneno mazuri afu akajilimbwasa.
Ni mtu wa kuingia na kutoka, anaingia anatoka. Kitoka huko kaacha hela hapo. Sasa mimi najua genge liko sehemu fulani, naenda nachukua vitu vyangu napika, nakula, kingine kimebaki hapo. Akija
Tokea umefika hakuiti hani, anakuita nani? Anakuita bibi au?
tunasalimiana tu, aniiti chochote wala nini. Akiingia na nimwite vipi?
Na wewe unamuitaga vipi?
Tunaitana hivyo vyovyote vile tutakavyoitana. Kwa nini nataka nikutajie namuitaga vipi?
Unamuitaga baby,
Nipishege huko, siwezi kukwambia kama huwa namuita vipi. Umenielewa? Siwezi kukwambia namuitaga vipi. Najua mwenye ninavyomuita mpaka anaitika. Hata nikimwambia oya ndugu vipi?
bwana dada mtoto mtu, mama anakuambia hapa yeye alichokuwa na kitamani na hawezi akamwacha mpaka vione vile vya ndani kwanza. Kwa nje ndio amempenda, lakini anataka vijue hivyo vya ndani kutoka kwa kijana.
Ni kweli vya umuhimu kama vile nilivyokuambia mtangazaji. Kwa sababu mtu akimpenda mtu anampenda kwa nje kwanza. Vya ndani uvijui. Sasa vya ndani atakavyokuja kuviona zaidi ndio mwenyewe. Bora achane naye afanye biashara zake.
Na akisha control mji, akishajua wala atakuwa na shida na watu nipigia pigia simu. Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo changamoto ndio hiyo tulikopo nayo. Lakini natumai ataisha, ni mambo madogo tu hayo. Sababu mama hajazoea mji.
Sawa. Yaani wewe sasa umefahamu tatizo la mama kwamba mama anahitaji mtu tokea aseme wametengana labda na mume wake au mwanaume wake ambaye amefariki, yeye anavyosema bi mkubwa hapa kwamba umeona mahitaji yake kwamba anahitaji kuwa na mwenzie. Ushaiwaza kusema labda unamtafutia labda mwanaume?
Hapana. Hiyo mimi siwezi kumtafutia mamangu mwanamume. Kwa sababu huyo mwanamume alikuwa ananiambia mwenyewe kwenye simu mpaka akatumiwa hela na aga, nikamwambia sawa, haina shida, kaenda zake. Mwanamume siwezi kumtafutia, atatafuta yeye mwenyewe, sio huyu tu, yoyote atakayekuwa naye. Mimi niko lazi kumsikiliza kwa sababu ni mzazi wangu. Kwa sababu ya kwake yeye, huyu ni mama yangu na huyo yoyote atakayempokea ni baba yangu. Sina haja ya kumpinga mtu yoyote yule. Mimi mwenyewe si nimekwambia, mimi mwenyewe jinsi nilivyo siwezi kwenda kutembea na mbabu. Kitu ambacho different kabisa.
Kwa hiyo huwezi ukatembea na mbabu, lazima utembee na kijana.
Kwanza babu wenyewe wako wako wapi? Utampata huyo mbabu, useme huyu ataweza mimi kunilea, kunipa mapenzi vile, sidhani hayupo. Na kama yupo mbabu kweli ajitokeze nimuone. Yupo haswa, mababu haswa wapo wale wa kizamani wale. Waliojua kumlea mtu, sidhani, sijui.
Haya, bi mkubwa, umemsikia mtoto wako anakwambia hawezi kukuchagulia mume.
Ni kweli. Hali yani utandawazi wa sasa hivi na ye mwenyewe mazingira aliyozaliwa mpaka amekuwa hivi, anajua kabisa kwamba mimi siwezi kumchagulia baba. Hawezi kunichagulia. Na yeye atakayempenda amempenda yeye. Siwezi nikasema huyo mwanangu hakufai. Mimi najua namtafutia mimi anayemfaa, naweza wapi? Ndo maisha yanavyoenda sasa hivi. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi. Acha tu nijifunze funze mambo ya biashara nione nitaishije.
Sasa hivi kidogo sasa moyo wako sasa hivi upo kwenye biashara na sio mwanaume tena.
Siwezi yeye namfikiria, alafu pia niangalie na upande wa pili najisaidia vipi kujikimu katika maisha yangu. Huwezi ukakaa unamlilia lilia mtu tu ambaye ametoka tu, hujajua huko alikoenda kaenda kufanya nini. Lakini mimi ninasema hivi, siondoki pale, atanikuta. Nitakuwa pale pale, chumba sikaniachia.
Huko alipo anaposikia hii interview ajue kabisa huondoki, akirudi anakukuta.
Siondoki ni atanikuta. Nataka aje na hilo jipya atakalo kuja nalo lipi ambalo litanifanya mimi nikubali kuondoka. Sana sana tu nikiona vipi mambo yamekuwa hayaeleweki, uamuzi nitakaochukua najua mwenyewe nitachukua uamuzi gani hapa.
Maamuzi gani? Mbona sasa unaanza kututishia? Usije ukachukua maamuzi magumu.
Kuzungumza kwa sasa hivi ni mapema mno bwana.
Ni kweli.
Ni mapema mno. Nasubiria atatokea, hatotokea, kwa sababu kila kukicha mambo yanabadilika. Na akili inakuja mpya. Haiwezi kuja akili hiyo hiyo kila siku nalala nayo ile ile unaamka nayo, hapana.
Maamuzi magumu tunayojua duniani hapa ni kujiua.
We sijiui ngo kwa taarifa yako. Mnafikiri nitajiua? Nijiue kwa ajili ya mtoto wa mwenzangu? We.
Ugali na maharage mtamu.
Siondoki, yani mpaka meno haya atakapotoka yote, yani we kibogoyo kabisa ndo nitajua hapa sasa safari ipo.
Umeona eh?
Lakini hivi hivi,
Wakati wanaume wapo wengi.
Watu wako wengi sana wanaotafuta wafadhili.
Aswa jamani.
Hatari sana. Bi mkubwa.
Mchumba mambo. Anakimbia.
Anakimbia. Unaona kijana tayari ushampenda.
Wala jirani yangu muuza duka hapo ninaponunuaga vitu.
Unamtanyaga mchumba.
Namuitaga tu babu, babu, ukimuita babu utasikia mimi sina ndevu bwana, sina ndevu, naambia haya.
Hata rudi ataona bibi mkubwa vipi. Haya bwana. Sasa wa ulimwengu unawaambia nini kwa hili kwamba mtoto mbona ana support hichi kitu? Alafu pia watu wanasema bwana imefika mbali sawa, kwamba kidogo kwa mtu mzima mzee kuwa na kijana binti mdogo kidogo ni sawa kwa sababu ni mwanaume, lakini sio kwa mwanamke ambaye ni mtu mzima kuwa na kijana mdogo, basi ujue hapo haitakuwa ndoa tena.
We, Nani kasema? Wapo wakina mama wanaoishi na vijana. Hawajawaona tu, wako kibao.
Yaani
Unamkuta mama mtu mzima anameremeta anameremeta, lakini anakwambia nina bebi wangu. Nina bebi wangu, umesikia?
kakifungia Kiserengeti Boys ndani kwenye mageti utajua.
Kajifu yuko naye huko anamhudumia masaa 24. Sasa leo mimi hili mnaliona gumzo kubwa.
Hauna hela, wao wana hela.
Na wao wana hela, lakini mimi hayaangalii pesa.
Basi mapenzi yaangalii hivyo.
Umesikia?
Labda ndio wanachokiona cha ajabu tuseme hapo. Ungekuwa labda una hela watu wangesema
Mali wangeniogopa alafu ningekuwa
Yani
Mandinga.
na ndinga. Mambo hayaji haraka haraka bwana.
Watu wanasema kabisa mbona hauna lafuzi ya Arusha? Arusha hamna Uswahili kama huo.
kwani Arusha kwani mpaka uzaliwe pale pale? Sio mpaka uzaliwe, kuna watu wamezaliwa wanakwambia wamekaa Dodoma, wanaongea kabisa Kigogo, wanaongea kabisa Kinyimbi. Lakini kumbe si Mnyimbi na wala sio Mgogo. Ukimuuliza kabila gani? Eti mimi ni Mgogo. Hana cha ugogo wowote. Kuja kumwangalia kumbe alikuwa ni Mnyakyusa, wazazi wake waliondoka huko miaka mingi. Wakakutana Dodoma, wakauana Dodoma, wakazana watoto na uwanja wao. Ukimuuliza yeye nani, yeye ni Mgogo.
Lakini sio mgogo.
Lakini sio Mgogo.
Haya bwana, wale wanaoona donge kwa penzi lenu na ambao wametia doa mpaka huyo kijana ameondoka, amekuachia mwenye chumba, hajarudi mpaka leo, unawaambia nini?
Yaani naambia hayo madongo yao hayo mambo wanao yanania shangaa shangaa hayo, baadaye watakuja kuyasapoti wao wenyewe. Watakuja kuyasapoti kwa sababu kile unachokiona wewe cha ajabu kwako, kwa mwenzio wala sio cha ajabu.
Ila mimi nilichokiona mimi kwa yule babangu, nilichomwambia mamangu, kwa sababu yule pale bado kijana.
Na siku zote
Na bado kama bado kijana yule ana marafiki wengi, inawezekana na magrupu. Inawezekana yule akawa baba mtu wa kula bata sana. Kwa hiyo mama anatakiwa kwanza kumvumilia.
mimi
Yule sio kwamba anamkimbia, amkimbii. Hapa mjini si unajua, mara leo uko G7, kesho sijui uko kitambaa cheupe, sijui umeenda wapi, sijui yani sasa hivi yani Kibozoni sijui, umeona? Sasa hapa yani hapa ndani tafrani mambo mengi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo inawezekana hiyo siku tatu kwa mwenzio kaamka na masanga, ya pili kashindia baa, ya tatu akirudi na shati fwe jeusi. Sasa akirudi ndio utajua kwamba alikuwa kwa mwanamke au alikuwa baa. Ila atarudi. Wala hata sio na wasiwasi. Ila yeye atulie tu. Amhudumie, atulie basi. Kwa sababu yule bado kijana anahitaji kuenjoy. Hicho ndo kikubwa nilichokiona. Kwa sababu mimi naijua daa jinsi ilivyo. Kwa mamangu asiwe na wasiwasi sana.
mwenyewe wala hata sina muda wa kumchunga chunga. Ametoka saa ngapi, amerudi saa ngapi, lakini mimi najua niko naye. Niko naye.
Hata akienda kachepuka huko wala uche.
Atajua mwenyewe.
Kikubwa wewe akupende tu uwe naye ndani.
Niko pale na
Vione hivyo vya ndani.
Wa kwanza kuamka ni yeye na wa mwisho yeye, na shida gani?
halo, bwana.
Hata akilala baa mwacha alale.
Maisha bwana haya. Ukisema unaangalia upande mmoja tu hivi, utaumia. Utaumia, huwezi kuenjoy. Kwa hiyo haya maisha jiangalie wewe mwenyewe, nafsi yako inakutuma vipi. Lakini ukisema hivi, mbona fulani kaongea hivi, mbona huku ameongea hivi, huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa kamwe. Kwa sababu hao wenzetu wanaofanyaga mambo mazito mazito hao, wafikiri wangekuwa wanasikiliza ushauri wangekuwa wamefika mbali? Wasingefika mbali. Lakini wewe angalia nafsi yako inakutuma vipi, ndio uamue. Usisikilize ya watu. Sasa na mimi kule mbona watu walikuwa wananiambia unaenda wapi? We mtu tu mmekutana tu kwenye mtandao unaondoka. Je, akiwa jini? Nikasema kama ni jini huko huko. Nitajuaga huko huko kama ni jini. Na kweli nimekuja sijakuta jini, ni binadamu ila bado ana akili za kitoto. Ameyadadavua ya kiutu uzima. Sasa anaona maji ya shingo anaanza kupangaranyuka.
Sasa umeona sasa.
Lakini hapa hatoki mtu.
Hiyo ndo yani hiyo ndo habari ya mjini.
Umenielewa? Nataka nimpe funzo moja kwa vijana wote wanaowapalamia watu wazima. Lazima nimpe fundisho. Na atakuja kunipigia magoti mwenyewe. Asema bi mkubwa nisamee.
Sawa. Sasa sisi tunataka tushuhudie hiyo, labda mpaka akili mwenyewe apige magoti akuombe msamaha.
Sasa
Kuja atanipigia magoti na kuniomba msamaha. Atakapokuja kunipigia magoti aniombe msamaha, aseme bi mkubwa kweli mimi nilivurugwa, niliingia kichwa kichwa, tuzungumze yaishe. Nitaangalia.
Hili jambo linawezekana au haliwezekani. Lakini vijana kama vijana lazima nimpe fundisho yule. Kanitoa mbali, kanileta hapa afu kanikimbia. Moto kauwasha. Siwezi kumwacha mpaka nimpe adhabu.
Haya, akija akakupigia goti, utakubali kuondoka Dar es Salaam?
Mimi Dar es Salaam siondoki bwana. Yeye tu ndo nitamwambia fungasha uondoke. Nitamwambia fungasha uondoke.
Akuachie wewe chumba.
Umesema wewe kwamba uliingia kichwa kichwa umekosea. Hukuangalia vizuri. Basi haya nenda. Nenda kama unaona njia ipo we nenda.
Hapo ndio utampa ruksa kufanya kitu kingine.
Nitamwambia tu we nenda. Au kama kuna msichana umempenda we niambie, mimi nitakuolea. Hakuna shida. Lakini lazima apate fundisho. Kwa sababu mambo kama yale, je, angekuwa ni msichana mdogo mdogo tayari angekuwa ameshapotea.
Huyu ambaye sasa ndo ambaye alimlenga yeye.
Ambaye alimlenga yeye. Si angekuwa ameshamharibia maisha yake hapa, angeenda wapi? Anamleta geto, anambwaga hapo, anaondoka zake. Lakini kanikuta na mimi mtu mzima niko ngangali. Siujui mji lakini nayaweza.
Tena nganga kinoma kabisa.
Umenielewa? Siteteleki wala sitikisiki. Yangu ni hayo kwa leo.
Haya bwana, tunashukuru. Kwa basi ina maana siku nyingine huenda tukakuona upo biashara ushaanza.
Nikipata tu mtaji wa kutosha nitawatafuta. Nitawatafuta ili
Watu hata waje kuchangia pia kwenye hizo biashara.
asiendi kuombaomba mie. Nyinyi kama mtakuja kunichangia mnipe support, manake kipindi kile mmejichanganya changanya, tunakupa nauli 150,000 uondoke nini na nini. Naondokaje kwa mfano? Mimi bado jiji sijalijua. Naondokaje? Hebu niambie. Wewe umekuja tu mara moja tu from where, beba nauli uondoke, niende wapi? Ulivyonikusanya ukanileta hapa. Ulitegemea nini? Hapo tena hujatoboa bado.
Haya bwana. Sawa basi dada mtu.
Niambie.
Bwana ngoja tuwaache bwana na familia. Muendelee kuyapanga hayo mambo ya ndoa.
Ah, hana shida hiyo. Hiyo mbona mapema tu asubuhi tu. Ataoa mbona saa 11 alfajiri.
Shukrani sana.
Hey, halo, usilolijua ni kama usiku wa jana ambao umepita. Utajiju, utajua ujui.
Atajua ajui.